Umepoteza nusu fainali kwa bao 1-0, lakini unaweza kuzungumzia vipi kikosi chako?
Kikosi kimejaribu kuforce, lakini ndio hivyo, mpira umetokea hivyo. Tunashukuru Mungu tu, mpira umeisha. Mashabiki wa Simba tukubaliana na kila hali, lakini sote tegemeo letu, lakini inabidi tu tuchukulie hivyo hivyo tu.
Lakini unakiona kikosi chako chenye matumaini msimu ujao hata kutetea ubingwa?
Kikosi kipo vizuri, sema tunashukuru Mungu, timu itapambana. Mechi ya kwanza tumecheza ndo mechi kubwa. Mashabiki wa Simba inabidi tu tukubali, huu ndo mpira basi. Ndo maana uchungu tunalia kwa sababu hatukutegemea mashabiki wa Simba kwa wanataka tushinde. Mashabiki wa Simba sio tegemeo letu, sababu tuna wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa kuliko wachezaji wote Tanzania. Ndio hivyo, matokeo yametoka, nashukuru Mungu.
Lakini fainali anakwenda kucheza mtani wako Young Africans dhidi ya Azam FC aliyeshinda mabao 5-1 dhidi ya Coastal Union. Unaona nani unaenda kumkabidhi kombe la ngao ya jamii kwa sababu wewe ndio bingwa mtetezi wa ngao hiyo?
Ngao ya jamii siwezi kuongea chochote kuhusu wao. Mechi yangu mimi imeisha, nimefungwa, inabidi nikajipange niangalie nimekosea wapi. Wao watajua wao na mechi yao, watacheza, hatofungwa basi, lakini kikubwa mimi nachoomba ashinde ndugu yangu Azam. Basi ndo nachoomba mimi, lakini akishinda Yanga ndo nitazidi kuumia zaidi hapa.
Lakini sasa umeona wapi umekosea?
Kukosa kwa sababu ya fitness ya timu, wachezaji bado hawajaungana. Unaona akina Ngoma wanashindwa ni kuelewana kwa sababu wachezaji wapya. Mpira umechezwa, baadhi wachezaji mmoja mmoja wameonyesha uwezo wao. Tunashukuru Mungu, mpira umechezwa vizuri. Wakina JOSHUA MUTALE wameonyesha uwezo wao kweli kwa uwezo waliosajiliwa na timu tulivyoambiwa na uwezo. Sema timu tu bado hajapata muunganiko, na kocha katuambia raundi inazidi kuendelea na tutajipata na Simba itakuja kwenye ubora. Sema mashabiki wa Simba tutumie kwa sababu gani? Tumekuja kwa wingi, tumejaza uwanja kwa sababu tulijua kabisa mtani atakufa, sababu tumefungwa goli 5, tulifungwa goli 2-1, tulitegemea tutarudisha kilio chetu cha hizo goli tulizofungwa, lakini mpira sivyo ndivyo, umeenda ndio hivyo, dakika 90 tumefungwa goli 1, Max katuadhibu, basi tutajutia. Na siku zote mtoto akipigwa anajua kosa yake nini, tutajirekebisha, timu itakaa sawa tu.
Lakini licha ya kupoteza sasa leo, mchezaji gani ambaye ni usajili mpya umeona amefanya bora zaidi na unamtazama kwamba atakuwa ni mchezaji wa Simba ambaye anaweza kuwainua kwa namna moja ama nyingine?
Mutale. Yaani kwa mchezaji mpya nisiwe mnafiki, mzee wa ungo, najua kweli nimepoteza, lakini JOSHUA MUTALE ndo atoibeba timu, na JOSHUA MUTALE anajua mpira, anaipambania timu, anaipambania vizuri mpira.
Umecheza mpira mkubwa sana. Pole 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 pole.
Mpira tumecheza, sema sio matokeo urafiki. Tunashukuru Mungu, lakini mashabiki wa Simba tusikate moyo.
Umecheza mpira mkubwa mno. Pole pole pole. Pole pole pole.
Hii ni ngao ya jamii, ligi bado inaendelea, mechi zipo nyingi, wachezaji wataenda kujua makosa yao, watakaa sawa.
Timu ndo mnaijenga. Timu ndo mnaijenga.
Watani wache watambe. Mimi naogopa kabisa narudi nyumbani kwa sababu sijui nitafikaje nyumbani, lakini nashukuru Mungu tu.
Pole mzee wa ungo, pole pole pole. Pole mzee wa ungo, pole pole.
Ukiachana na Max Nzengeli aliyewaadhibu nyie Simba Sports, mchezaji gani wa mtani unaona alikuwa ni shida kwa upande wenu, amewafanya nyie kupata tabu zaidi?
Mwanangu usiogope, usiogope. Tulia mwanangu, usiogope.
Mchezaji alotupa tabu sana Boka, mchezaji mzuri, kacheza mpira mzuri naye, ana defense vizuri, anakimbiza mashambulizi, ana uchezaji mzuri. Max katuadhibu kwa sababu alipata nafasi, lakini kwa Yanga mchezaji lazima useme Boka kwa sababu alikuwa anapeka mashambulizi, yupo vizuri.
Sisi ni ndugu, mtusamehe.
Watani wache watambe, leo tarehe ya kwao tuliongea, wache washukuru kwa sababu mpira ndio ulivyo.
Wanahangaika tu.
Mpira ndio ulivyo. Mimi nasemaje, leo tumeadhibiwa, lakini mpira unaendelea na Simba na Yanga hazifi. Simba na Yanga zinaendelea. Simba na Yanga bado zipo. Haya maumivu yote tunapata sisi na wenzetu wanakuja kuyapata. Ukiona mwenzio ananyolewa, basi naye tia nywele zako maji, maisha mengine yanaendelea.
Unaendaje nyumbani sasa leo?
Nyumbani mimi nashukuru leo sijui vyovyote. Sema mimi naomba tu mimi nifike salama nyumbani. Wote ndugu zangu naomba nivongee, lakini inatosha, inatosha, sije kaongea sana, inatosha, inatosha.
Mwanangu acha kuongea kinyonge mwanangu, vipi?
Safari njema.
Vipi mwanangu?
Nashukuru tu.